Jioni njema mtazamaji, ni Jumanne nyingine njema ambapo tunakutana tena kwenye makala ya Elewa Sheria. Unavyofahamu, kila siku ya Jumanne tunajielimisha masuala ya sheria, na kuna uamuzi ambao umetolewa nadhani ni jana ama juzi, ambao unaambatana na namna ya kuishtaki serikali na namna ambavyo unaweza kufuatilia na kupata haki, hasa ikiwa ni kesi ambayo inahusu serikali. Na wengi wenu mmefurahi sana kufuatia uamuzi huo. Leo tunataka kuuchambua hasa uamuzi huo unamaanisha nini haswa. Kuishtaki serikali, unaishtaki vipi? Unaishtaki wapi? Unaishtaki kwa nini? Alafu ni vipi ambavyo unaweza kufuatilia ukapata haki? Tumeona wengi wakilalamika, wanasema kwamba oh, nilienda kotini, nilishtaki serikali, miaka imeisha 10, 20, bado sijapata haki. Sasa kipindi ni chenu hiki kwamba oh, nilishtaki fulani, wizara fulani haijanilipa, nimeenda kotini bado sijapata haki. Basi ndio mambo tunataka kuyajadili leo. Na vile vile kuna maswali mengi ambayo tumekuwa tukielekezewa kwamba oh, mimi nimestaafu, yale malipo ya uzeeni hadi sasa sijalipwa, sijui nitafanyaje, sijui nianzie wapi. Basi leo pia ni kipindi chenu hiki. Endapo una swali lolote ambalo linaambatana na sheria, kando na maswala hayo mawili, ni rahisi sana, tuelekezee ujumbe mfupi bila malipo. Nambari ni 22155, 22155. Tutaangazia maswali hayo tunapoendelea na kipindi hiki, na mwalimu wetu leo ni Paul Macharia. Asante sana kwa kuwa nasi katika studio zetu. Uko salama?
Nashukuru kabisa, niko mzima, nashukuru.
Hata mimi nashukuru sana, tunafurahi kuwa nawe katika kipindi hiki. Huu uamuzi ambao umetolewa, tufafanulie, tutoe tope sikio, tupate kuelewa hasa unamaanisha nini?
Huu uamuzi ningetaka tu kwa kiduchu niueleze jinsi ambavyo ulianzia. Palikuweko na bank ya Absa Bank. Kitambo ilikuwa inaitwa Barclays Bank. Ilienda pale mahakamani. Na iliyempeleka mahakamani ni kitengo cha mojawapo ya tume za serikali ambayo inachukua fedha ambazo watu wanafaa kisheria kukua wanazilipa pale. Walipoenda mahakamani, ombi lao lilikuwa kuna pesa ambazo walikuwa wamelipa zaidi ya zile ambazo walifaa kuwa wamelipa, na kuna pesa kisheria wanafaa kuwa wanaendelea kuwa wanazilipa. Wakaomba ya kwamba kwa sababu ya sheria ambazo zilikuwa zimerekebishwa, Banking Act na zinginezo, wakaomba zile pesa ambazo tumegundua tulikuwa tumelipa zaidi, tunaomba turudishiwe. Kama hatutarudishiwa zile pesa ambazo tungelipa zaidi, hesabu ipigwe na zichukuliwe badala ya sisi kulipa pesa zingine. Walipoenda mahakamani, unapoenda mahakamani kuna zile stakabadhi ambazo wafaa uzipeleke pale mahakamani. Yule anayeenda mahakamani anafaa kumwarifu anayepelekwa mahakamani kwa kumpea stakabadhi ambazo zimepigwa sahihi na mahakama ya kwamba ana kipindi cha siku 15 kujibu na kuleta maombi ya ni nani atakaye mwakilisha mahakamani. Kile kitengo cha serikali kilileta stakabadhi za kuonyesha kina nani watakao kuwa wanawasimamia katika ile kesi. Lakini baada ya hapo hawakuweka majibu yao. Kipindi kikapita kirefu, yule alienda mahakamani Absa Bank akaomba mahakama, tunaomba kwa sababu hapaja kuwepo na majibu kwa ile kesi ambayo tulileta hapa mahakamani, tunaomba utupe uamuzi. Kisheria kama uliyempeleka mahakamani hajaweka majibu, una haki na uhuru wa kuomba mahakama ikupe maombi uliyoweka mahakamani kama maombi ambayo hayajapingwa, kama maombi ambayo hayajajibiwa. Kile kitu unafaa kuthibitisha kwa mahakama ni ya kwamba yule uliyempeleka mahakamani ulimpa makaratasi, ulimpa zile makaratasi na amekuwa na wakati zaidi ya kipindi ambacho ameruhusiwa na mahakama kujibu, lakini hajajibu. Kwa hivyo mahakama, yale maombi uliyopeleka pale mahakamani, mahakama inaweza kukupa yale maombi. Unapoenda mahakamani unapeleka maombi yako. Maombi yaweza yakakubalika ama yakakataliwa. Yakakubalika kama mahakama imethibitisha kwamba uko na ushahidi wa kutosha. Yakakataliwa kama majibu yaliyoletwa yameonyesha maombi yako hayaafiki kupewanwa na mahakama. Katika hii kesi ambayo ilitolewa, uamuzi ulitolewa na Justice Sifuna, wale waliopelekwa mahakamani hawakuweka majibu yao kwa muda ambao ulifaa. Kila kitu kilifanyika. Absa Bank wakaomba mahakama, tunaomba hata pasipo na majibu tupe maombi yetu jinsi ambavyo tulikuwa tumeyaomba. Baada ya kuona hilo, wale walipelekwa kotini, ile tume ya mojawapo ya serikali ikakimbia na maombi mengine ikiomba ya kwamba tunaomba usiwape maombi yao kwa sababu walizozieleza. Mojawapo ya zile sababu zilikuwa mojawapo sababu tatu. Mojawapo ilikuwa tungeomba tupewe nafasi ya kujibu maombi yaliyopelekwa pale mahakamani mwanzo. Ya pili, sisi ni tume ya serikali na aliyekuja mahakamani hakutupea ilani ya kwamba anakuja mahakamani. Ya tatu, taratibu zilizofuatwa dhidi ya serikali hazikufuatwa kisheria, ambazo zipo hazikufuatwa. Kwa hivyo akaomba, tunaomba tupewe wakati, lakini zaidi ya kupewa wakati, yale maombi mwanzo yaliletwa pale mahakamani hayafiki na hayajafikia kitengo cha kupeanwa na mahakama. Yule jaji alipokuwa anayachambua maombi ya wale watu walikuwa pale mahakamani, mambo kadhaa wa kadha yaliibuka.
Lakini
Mojawapo ya sababu ambayo tuko hapa leo,
So kwa hivyo wakaelekeza vipi jaji katika uamuzi wake?
uamuzi wa jaji ulikuwa ya kwamba swala ambalo liliibuka katika maombi ya waliokuwa wanaomba wapewe nafasi ni ya kwamba serikali haikupewa ilani ya siku 30 ambayo inahitajika kisheria katika sheria ambayo inadhibiti kupeleka serikali kotini. Ile ilani haikuwa imepeanwa. Kwa hivyo ombi lao lilikuwa hakuna vile maombi yaliyotolewa na mahakama yaliyoombwa yanaweza peanwa kwa sababu ile ilani haikuwepo. Ya pili, sisi ni idara ya serikali. Kwa hivyo taratibu zafaa zifuatwe kisheria kabla ya uamuzi kutolewa dhidi yetu. Hizi taratibu ni zipi? Mahakama yafaa ipeane ruhusa serikali, uamuzi upeanwe dhidi ya serikali hata pahali ambapo hawajatoa majibu. Court, jaji alisema yale mambo yaliyokuwa wanataka yazingatiwe yamepitwa na wakati. Kwa maoni yake yamepitwa na wakati, kwa sababu katiba ya Kenya kipengee cha 48 kinamuelekeza, kinaishurutisha serikali kuhakikisha kwamba kila mtu ako na haki ya kufuata, ako na nafasi ya kupata haki na usawa pasipo kuzingatia mambo ambayo yatakuwa pingamizi kupata haki. Kwa hivyo akasema ya kwamba vile vipengee ambavyo vinashurutisha mtu kufuata taratibu ambazo kwa maoni yake zimepitwa na wakati dhidi ya serikali ni kinyume ya katiba. Lakini pia alitofautisha kati ya vitengo ambavyo vimeumbwa kikatiba na vimepewa nguvu ya kufanya kazi na vile vitengo ambavyo utendakazi wake unategemea serikali kuu. Kuna zile institutions ambazo kikatiba zimetengenezwa na sheria imeziunda, na ile idara iko na uwezo kisheria kuleta malalamishi kotini kwa kutumia jina lake na pia kupelekwa kotini ukitumia jina la ile idara. Mahakama ilibainisha na kutofautisha kama idara ya serikali ni ile ambayo katika utendakazi wake inategemea serikali kuu, lazima taratibu zifuatwe. Lakini kama idara inajisimamia katika utendakazi wake, ile idara yaweza pelekwa mahakamani pasipo kufuata zile taratibu ambazo lazima sheria zimesema lazima zifuatwe. Katika kupeana mfano, akasema katika county governments ama zile idara ambazo tunaziita parastatals. Parastatals ni hizi ni idara ambazo japo serikali ina nafasi pale, kuna viumbe vingine ama kuna watu wengine ambao pia wako na nafasi ya kuratibu ama kuelekeza jinsi ambavyo ile idara itaendelezwa. Katika serikali za mtaa, hizi ni serikali ambazo kikatiba zina nguvu ya kufanya kazi kama ambavyo vimejisimamia, viumbe ambavyo vimejisimamia. Kwa hivyo akafafanua akaeleza kwamba serikali za mtaa ni tofauti na zile idara ambazo katika kufanya mambo ambayo yanastahiki lazima serikali kuu ihusishwe. Kwa hivyo ukiangalia kama serikali za mtaa zina uwezo wa kuwaajiri watu pasipo kuhusisha serikali kuu, zina uwezo wa kuwafuta watu pasipo kuhusisha serikali kuu, ziko na uwezo wa kutafuta hela kivyake pasipo kuhusisha serikali kuu. Kwa hivyo akatofautisha akasema hizi idara ambazo zimejisimamia japo zina utendakazi wake ambao unalingana na ule wa serikali kuu, haziwezi mlazimisha yule mtu anayetafuta haki, lazima afuatilie zile taratibu ambazo lazima ziwepo unapopeleka serikali mahakamani.
Oh, kwa nasubiria bado uendelee. Kwa hivyo lakini haimaanishi kwamba kwa sababu zinategemea serikali hizo asasi hauwezi kuzishtaki.
Naam. Hapana.
Unaweza kuzishtaki, lakini lazima ufuatilie taratibu, kuwafahamisha, kupiga ilani na kadhalika.
Naam. Naam, zile idara ambazo utendakazi wake unategemea serikali kuu, lakini zile idara ambazo zinajitegemea, tunajuaje zinajitegemea?
Zinajitegemea.
Kuna sheria ambayo imeundwa ambazo imetengeneza utendakazi wake.
Na unaposhtaki serikali unaanzia wapi? Unamshtaki nani? Ama ni mkuu wa ile idara, ni mkuu wa ile afisi, ama unamshtaki rais, ama ni naibu wake, ama unamshtaki mwanasheria mkuu? Hasa unapoanza taratibu, na ni mambo kama gani ambayo yanaweza kukufanya ukaishtaki serikali?
Katika kule kufafanua jinsi ambavyo unaweza ishtaki serikali, japo utendakazi wa ile idara ambao unapeleka mahakamani unategemea serikali kuu, utashtaki ile idara ambayo kimtazamo imekukosea, lakini zaidi ya hapo utamshtaki pia mkuu wa sheria, kwa sababu kikatiba ndiye ako na uwezo wa kuisimamia serikali, japo ni kitengo ambacho kimejisimamia katika utendakazi wake, kimejisimamia.
Tuseme kwa mfano wizara zimejisimamia au zinategemea serikali?
Wizara zinategemea serikali,
Aya, zile afisi za wakuu wa wilaya umesema zinajitegemea.
zinajitegemea,
Nataka ndio tukiendelea na kipindi kila mmoja aelewe ni gani inayotegemea serikali na ni gani haitegemei serikali.
kila mmoja aelewe.
Hizi commissions tuseme TSC ama inaitwaje hii nyingine, IEBC, hizo zinajitegemea ama zinategemea?
Zinajitegemea kwa sababu kuna sheria ambayo imeziunda.
Hizo zinajitegemea. Kwa hivyo tume zote zinajitegemea.
Tume zinajitegemea.
Hizi afisi za serikali zinategemea serikali.
Naam.
Kwa hivyo ni lazima ufuatilie zile taratibu.
Aya, county government zinajitegemea.
Kwa hivyo kama ni county yako imekukosea, unamshtaki yule governor ama unamshtaki nani?
Unashtaki county, lakini kwa sana kwa wakati mwingi watu wanawashtaki.
Unashtaki.
Kwa mfano, wacha nitoe mfano ambaye mtu ameajiriwa na county government. County government imekataa kumlipa mshahara wake. Katika county government ama zile serikali za mtaa, anaye jukumu la kuwaajiri watu ni County Public Service Board. Kuna kitengo ambacho kina uwezo wa kuajiri. Kwa hivyo kama swala lako ni uajiri ama ajira, lazima awepo kati ya wale watu ambao utawapeleka kotini. Zaidi ya kupeleka county government kotini, lazima umhusishe ule mhusika katika serikali ya mtaa ambaye amepewa nguvu kikatiba kuajiri watu
Aya, umetaja pale mfano wa mshahara, labda hujalipwa na kaunti yako au ulitoa huduma haukulipwa.
au kulipa.
Ni mambo kama gani mengine ambayo yanaweza kukusababisha wewe kushtaki? Na unaposhtaki tuseme ni serikali za kaunti au serikali za mitaa au serikali kuu ama idara za serikali, unazingatia vigezo gani kabla ya kuwasilisha ile kesi?
Haya.
Ni makosa aina gani?
Makosa ni yale makosa ambayo kuna makosa ambayo tunaita ni criminal offenses. Criminal offenses, japo mtu atakuja akupige, amekupiga wewe binafsi, utamshtaki yeye binafsi. Japo kumekuwa na taratibu na kumekuwa na contract, kumekuwa na mwaliko watu walete, naam, watu wakuja walete wafanye kazi, wamefanya maombi yamekubalika, wameleta vitu katika county government, lakini hawajalipwa.
Kandarasi kwa mfano, zile tenda zikitolewa.
Ya pili, japo county government imekiuka haki zako kwa mfano za shamba lako. Ya tatu, japo kuna yale makubaliano, pengine ulifaa, kuna kile kitu ambacho ulifaa kulipa haujalipa, ama umedhulumiwa kwa kulipa zile kodi za serikali za mtaa. Hayo ni mambo mojawapo ambayo yanaweza ibuka.
Naam, nikurudishe nyuma tena. Tuseme kwa mfano ulipata ile kandarasi, umesupply zile vitu kwa kaunti, umetueleza utashtaki kaunti. Tuseme ni kwa wizara, kwa kuzingatia zile taratibu. Kwa hivyo zile taratibu nianze kuzifuata kuanzia wapi? Nipige notisi, nitoe ilani kwa nani? Kwa mfano kwamba nataka kushtaki hii wizara, niliwaletea kalamu, niliwaletea tissue paper, wamekataa kunilipa. Na hizo taratibu nazifuata vipi kwa mujibu wa ule uamuzi ambao umetolewa?
Japo kuna kwa zile idara ambazo zinategemea utendakazi wa serikali, utakapo ule mtu ambaye alihusika, huyo ni atakuwa mtu wa kwanza kumpea ilani.
Kama yule wa procurement kwa mfano.
Naam.
Si wizara, si waziri.
Zaidi ya hapo utampa waziri. Zaidi ya hapo pia utampa mkuu wa sheria.
Ambayo ni ilani umetueleza ni ya siku ngapi?
30.
Siku 30.
Naam.
Kwamba unampiga ripoti kwamba nitakushtaki.
Naam.
Alafu kisha baada ya zile siku 30.
Zikimalizika utaenda kotini utashtaki.
Haya, mtazamaji unaelewa kufikia sasa? Kama hauelewi tutumie ujumbe au swali lako, au endapo unataka ufafanuzi zaidi, kwa sababu tumeelezwa taratibu ambazo unastahili kufuata endapo ni asasi ya serikali ambayo inajitegemea au asasi ambayo inategemea serikali. Kwa Kwa hivyo ni lazima ufuate zile taratibu.
Lazima uzifuate.
Alafu nini ambacho unastahili kuambatanisha? Kwa sababu umetueleza wakati sasa ukiwadia wa kwenda kupiga ama kuwasilisha kesi kotini. Kwanza ni koti gani ambayo utawasilisha ile kesi?
Kota ambayo utawasilisha kesi kunalingana na kile kitu ambacho unaomba pale mahakamani. Kulingana na mpangilio wa mahakama, kuna mahakama ambayo imepewa uwezo wa kushughulikia kiwango fulani cha fedha. Japo maombi yako hayajafika milioni 20, utaenda mahakama za chini. Japo maombi yako yamepita milioni 20, utaenda mahakama kuu.
Milioni 20. Labda tuseme una jumba kama hili lina thamani ya shilingi milioni kadhaa ama ni mabilioni kadhaa, utaenda mahakama kuu.
Na utaenda mahakama kuu. Naam.
Kama ni shamba lako ploti ile moja ina thamani ya shilingi milioni 1, unaenda mahakama zile za chini.
Naam. Naam. Na pia kama ni ajira, japo mshahara wako kuna maelekezo ya, japo mshahara wako hauku umefika elfu 80,000, elfu themanini.
80.
Kama hujafika unaenda mahakama ya chini. Kama umefika unaenda mahakama kuu ambayo imepewa uwezo wa kushughulikia masuala ya waajiriwa na waajiri.
Na alafu ushahidi unaohitaji ni wa aina gani wakati ambapo unaenda kuwasilisha ile kesi?
Ushahidi ambao utahitajika ni ushahidi ambao unasaidia kuonyesha kwamba kile kitu ambacho ulifaa kufanyiwa hakikufanyika.
Hakikufanyika.
Kwa mfano, ni vizuri tutumie mfano. Japo serikali ilikupa nafasi ya kupeleka vifaa. Kuna zile stakabadhi ambazo we mwenyewe ulipewa kuonyesha kwamba umeidhinishwa kama mtu ambaye serikali imemuona amefaa kupeleka zile vifaa. Ya pili, naam, ya pili, kipi ambacho ulikifanya?
Kwa kama ile contract ambayo mmesign.
Pengine ulikubali ya kwamba utapeleka vifaa. Ya tatu, ulivipeleka vile vifaa. Baada ya kupeleka, maelekezo yako ya malipo uliyapeleka, ili hivyo basi useme kulingana na taratibu na makubaliano mliokuwa nayo. Pengine makubaliano yalikuwa baada ya kuleta zile vifaa, yafaa usubiri kwa kipindi cha siku 40, siku 50, siku 100. Yale maelekezo yamepita ama hayajapita?
Na ni muhimu wazingatie hilo kwa sababu mara nyingi katika kipindi hiki tumeelimisha watu kuhusu muhimu wa kusoma, kuielewa ile contract unayoitia saini inasemaje.
Na.
Na tuseme kwa mfano, hayo ni mambo ambayo yanahusiana na huduma ambazo umezitoa, maafikiano, ulipewa contract na kadhalika. Kuna mtu tuseme kwa mfano haridhiki na namna serikali inatekeleza utendakazi wake, anaweza enda kuishtaki serikali kwa niaba ya Wakenya wengine, au ni lazima uwe wewe ndio umekosewa ndio uishtaki serikali?
Kunalingana na ni kipi ambacho kinafanyika. Sana sana katika kesi ambazo unahitaji mahakama. Sana sana unapoelekea mahakamani, kuna mambo ambayo unaweza kuwa unayatafuta. Ya kwanza, unaweza omba mahakama iamrishe ulipwe. Ya pili, unaweza omba mahakama imwamrishe ule uliyepeleka mahakamani aache kufanya jambo ambalo analifanya. Ya tatu, unaweza omba mahakama iamrishe ule mtu umepeleka mahakamani afanye jambo ambalo amekataa kulifanya.
Tuseme tu, nipige mfano, tuseme kwamba ni maisha ya Wakenya umeona yanahatarishwa, ama zile haki za kimsingi zinakiukwa.
Naam.
Oh, watu wako pale wanateseka, hawana chakula, au wako pale maisha yao yanahatarishwa, kwamba usalama hauko vile ambavyo unastahili kuwa. Unaweza enda kwenda kotini ukaishtaki serikali kwa niaba ya wale watu.
Naam. Katika katiba ambayo tuko nayo inampa mtu ruhusa ya kupeleka maombi mahakamani kwa niaba yake mwenyewe na kwa niaba ya wengine. Kwa hivyo unaweza enda mahakamani japo kuna haki ya kikatiba ambayo kwa maoni yako inakiukwa.
Utaenda mahakamani na utaomba mahakama ikusikilize. Na kumekuwa na kesi nyingi zaidi ambazo mahakama imezisikiliza na kutoa uamuzi. Kile kitu ambacho nilikuwa naelezea, pale unapoenda mahakamani, zaidi ya kuomba mahakama ifanye uamuzi ya kwamba haki zako za kimsingi ama haki za Wakenya za kimsingi zimekiukwa. Hiyo ni mojawapo ya maombi ambayo unaweza peleka pale mahakamani. Kando na hayo, japo si haki za Wakenya wengine, haki zako zikikiukwa, kuna yale mambo mahakama inaweza amrisha, na nimeyataja. Mahakama yaweza amrisha kwamba ulipwe fidia. Mahakama yaweza amrisha ule mtu ulimpeleka mahakamani aache kufanya jambo ambalo analifanya. Kwa mfano, kama kumekuwa na taratibu za kuajiri watu kazi, na kwa mtazamo wako haki za kimsingi zinakiukwa, utaenda mahakamani uombe ya kwamba naomba shughuli za kuajiri zisimamishwe hadi pale ambapo maombi ambayo nimepeleka mahakamani yasikilizwe na uamuzi utolewe. Japo kumekuwa na jambo ambalo linafanyika. Kwa mfano, kabla ya sheria kurekebishwa, tume ya kuchukua ushuru ilikuwa imeanza kuchukua ushuru, na Wakenya walienda mahakamani wakaomba, kabla ya maombi ambayo tumeleta mahakamani kusikilizwa, tunaomba tume ya kuchukua ushuru isimamishwe, izuiliwe kuendelea kuchukua kiwango hiki kabla yale maombi tumepeleka pale mahakamani kusikilizwa.
Naam. Naam.
Na pia maombi mengine unaweza omba mahakama iidhinishe ya kwamba uko na haki. Kwa mfano, japo swala limekuwa swala la shamba, unaweza omba mahakama ifanye uamuzi lile shamba ni la nani.
Na hizi kesi ukipeleka ni wewe unalipa?
Lazima utalipia mahakama.
Aya. Endapo una swali lolote, naona maswali yamemiminika kwa wingi kweli kweli. Tuingie madukani. Katika awamu ya pili tutakuwa tukijibu maswali yako na kutoa maelezo zaidi kuambatana na mada ya leo. Vile vile tunagusia swala la pension, malipo ya uzeeni muda usio mrefu. Kuna wengi wenu mmekuwa mkituma jumbe kwamba pesa zenu zimecheleweshwa, mwanzie wapi? Tutakuwa tukijibu hayo na kusihi usiende mbali.